Si ziwa hili, ni mtaa umegeuka kuwa ziwa. Kisa na maana mafuriko. Baada ya bwawa la Masinga na mabwawa mengine katika mto Tana kuvunja kingo zake siku chache zilizopita na kupelekea kuwepo kwa mafuriko katika vijiji vya Handaraku na Kikomo katika kaunti ya Kilifi. Sasa hakukaliki, wenyeji wamesalia wa kuhama hapa. Hata mifugo hawajasazwa, nusra wabebwe na maji, na sasa imekuwa ni masaibu bin matatizo. Wenyeji wamegeuza mtaa kuwa ziwa, kwani usafiri ni huu wa mashua. Mafuriko yamesonga hadi mwisho wa mawazo, japo masaibu yao kubaiki nje mchana kutwa na usiku kucha, serikali imejitia hamnazo, na sasa lao ni kusubiri tu msamaria mwema.
Kuna wanawake wanalala nje ya nini, hakuna blankets, hakuna nguo. Tunahitaji hizo vitu ili kuja isaidie wananchi.
Na tunavyojua katika sheria ya CDF kuko na 11% ya emergency fund, lakini mpaka saa hizi hakuna emergency fund yoyote imefanyika.
Isingalikuwa shirika la Msalaba Mwekundu, basi hali ingekuwa tofauti. Shirika hilo limelazimika kutumia boti, trakta na magari yaliyo na uwezo wa kupenya barabara mbovu ili kuwafikishia msaada.
Ingawa magari zingine zimekwama, lakini hivyo hivyo tulijaribu, tulijikokota mpaka walifika hapa, wakaleta chakula kutosha hapa kwa hii jamii ambayo kwamba imeathirika. Na sisi kama jamii ambayo kwamba tumeathirika na maji tunasema hongera sana.
It has been a challenge for us as Kenya Red Cross to access this area because of the areas was marooned, and most of the villages had actually formed camps in these areas. So we'll start with Handaraku today, and then we'll go to Kikomo. Of course, we'll go also to areas like Vumbwe.
Shirika hilo linasema kuwa linapania kufikia nyumba zaidi ya 2000 huku chakula kinachopewa wenyeji kikipaniwa kuwasitiri kwa muda wa mwezi mmoja hadi pale suluhu ya kudumu itakapopatikana. Dan Kaburu, K24, Wikendi.